Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukujuza hivi punde ni mchezo ambao tumetoka kuutazama, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25, mchezo ambao umepigwa katika dimba la KMC, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu ya Young Africans dhidi ya Mashujaa kutokea kule mkoa wa Kigoma. Mchezo umeweza kumalizika kwa Young Africans ama Yanga kuibuka na ushindi wa mabao matatu dhidi kwa mabao mawili ambayo yalifungwa na Mashujaa, na mabao yote ya Yanga yakifungwa na mchezaji anayefahamika kama Prince Dube kunako dakika ya 7 ya mchezo, pia dakika ya 21 ya mchezo na dakika ya 53 ya mchezo. Prince Dube aliweza kuiandikia klabu yake pendwa, klabu ya Young African, mabao hayo matatu na kuandika hat-trick ya kwanza katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Huku kwa upande wa Mashujaa mabao yakifungwa kunako dakika 45 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kama David Hulomi, lakini bao la pili la Mashujaa lilifungwa dakika ya 62 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kama Idrisa Stambul, na hivyo basi Yanga kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu katika dimba la KMC, uwanja ulioko pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Sead Ramovic kilichoanza leo, alianza Abubakar Komeny, Yao kwa Sotola, Kibwana Shomari, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Clement Mzize, Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika na Prince Dube kuonesha makali yake katika nyavu mara baada ya kuzungumzwa sana, watu wengi wameweza kuongea mengi kuhusiana na performance hiyo ya Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kwa ushindi ambao Yanga wameupata na kuweza kufikisha alama 30 kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ndugu Haji Sunday Manara naye ameweza kuongea kutokana na matokeo ya mechi hiyo, akiandika hivi katika mitandao yake ya kijamii: Alhamdulillah. Kwanza akianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akaandika thanks Prince, thanks our prayer, kwa maana ya kwamba asante Dube, asante wachezaji wetu. Pia akiweka picha ya Dube inaonyesha kwamba mwana wa mfalme Prince Dube akiwa ameondoka na mpira wake. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kwa kauli ya ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana mchezo huu wa leo? Shuka pale la kutoa maoni, toa maoni yako kwa jinsi unavyoiona Yanga ya Sead Ramovic inaweza kulitetea kombe la ligi kuu ya NBC. Shuka pale la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.